Naitwa Nathan Mpangala, ni mwenyekiti wa tamasha la Majimaji Selebuka, tamasha ambalo linafanyika kila mwaka mkoani Ruvuma mjini Songea, na mwaka huu tunatarajia kulifanya tarehe 13 mpaka tarehe 20 mwezi ujao, kwa maana mwezi wa saba. Na tutakuwa tuna activities nyingi nyingi, shughuli nyingi nyingi. Kwa mfano tutakuwa tuna riadha, tutakuwa tuna mbio za baskeli, tutakuwa tuna utalii wa ndani, tutakuwa tuna midahalo wanafunzi, kuna football, kuna maonyesho ya ujasiriamali. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinafanyika pale, na leo tupo hapa Sea Cliff Casino kama sehemu ya kwanza kuwatambulisha wadau wetu ambao wametupiga tafu kubwa tuseme kwenye eneo la mpira miguu na kuelezea kile ambacho wametuwezesha kwa mwaka huu. Sea Cliff Casino tungependa kuwashukuru kwa kuwezesha maana kupatikana kwa vifaa, kwa maana hizi jezi, kupatikana kwa fedha ya kuratibu, kupatikana kwa zawadi ambazo mratibu atazisema baadaye za kwenye eneo la football. Na niseme tu kwamba sisi kama tamasha Majimaji tumetimiza wajibu wetu kwanza kwa kuweza kuandaa tamasha kwa ajili ya mkoa wa Ruvuma. Tamasha Majimaji mara ya kwanza kabisa ilianza kufanyika mwaka 2015 na kila mwaka tumekuwa tukilifanya. Kwa hiyo mwaka huu na tunasema ni mwaka kidogo special kwa sababu ni mwaka wa tano. Unajua tuna 5 eh? Kwa hiyo ni msimu wa tano na tunataka uwe tofauti kidogo. Kwa hiyo huwa haitegemei mwitikio. Ni program ambayo ipo kila mwaka na kwenye mwezi ule wa saba. Kwa hiyo toka tulianza kidogo mwezi wa tano, afu baadaye ilikuwa mwezi wa tano wa 10 nafikiri, afu baadaye tukapeleka kwenye mwezi wa saba, mwezi ambao unakuta watu wameshamaliza kilimo, wapo majumbani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi na sio msimu wa mvua pia. Kwa hiyo ni tamasha la kila mwaka.
Pia kwenye upande wa riadha, kwa sababu theme ya mwaka huu niseme kauli mbiu ni mtu ni afya. Kwa hiyo tutakuwa tuna riadha kwa ajili ya afya, tutakuwa tuna mbio za barabarani ambazo ni kilomita 5, watu watakuwa wanafanya fun run, lakini pia kutakuwa kuna mbio za viwanjani, kutakuwa kuna mita 100, mita 200 pamoja na mita 400. Lakini nikienda moja kwa moja kwenye zoezi letu la leo ambalo ni kwa ajili ya kuwashukuru wadhamini wetu Sea Cliff Casino, ningependa kutangaza zawadi za mpira wa miguu. Katika mpira wa miguu mshindi wa kwanza atapata milioni 1, mshindi wa pili atapata 700,000, lakini mshindi wa tatu atapata 500,000. Mbali na hapo kutakuwa kuna zawadi za mshindi mmoja mmoja, ambapo kutakuwa kuna golikipa bora ambaye atapata 50,000, lakini pia kutakuwa kuna mfungaji bora pia atapata 50,000. Kutakuwa kuna mwamuzi bora pia atapata 50,000 na timu yenye nidhamu itapata 100,000. Hizo ni zawadi ambazo tutazitoa kwa upande wa Majimaji Serebuka mpira wa miguu mwaka huu.
Niwashukuru sana na kuwapongeza waandaaji wa Majimaji Selebuka kwa kuandaa zoezi hili na kulifanikisha tangu pale lilipoanza. Wameonyesha wajibu mkubwa kwa jamii ambayo tunaihudumia na kwa kweli tunawapongeza kwa kulifanikisha kila mwaka. Kwa namna ya pekee sisi kama Sea Cliff Casino tunapenda tuwathibitishie ya kwamba kama vile tulivyofanya mwanzo, tutaendelea kuwa wadau wenu maalum kabisa katika kufanikisha yote ambayo mtayapanga sasa na hata pale tutakapoendelea. Udhamini wetu utaendelea kama vile ambavyo umetajwa na tutakuwa bega kwa bega kufanikisha yote yatakayofuata. Niwaalike tu wale vijana watakaopenda kushiriki na watakaopata nafasi ya kushiriki, washiriki kwa juhudi uwanjani na kuthibitisha uwezo wao ili kesho na kesho kutwa tupate wachezaji mahiri na imara kwa ajili ya nchi yetu pia na ulimwengu kwa ujumla.